Waheshimiwa viongozi wa dini na wengine mlioalikwa ambao mko hapa, kama viongozi wa dini, kama alivyoeleza katibu mkuu wa TC, sisi ni walezi wa kiroho, ni walinzi wa kimaadili, ni dhamiri ya jamii. Ni juu yetu kulinda umoja katika taifa letu. Pia sisi ni sauti ya kinabii inayotetea haki za kibinadamu. Ni sauti ya wale wasioweza kusema, sauti ya wale wanaonyimwa haki zao za msingi kama ile ya kupata viongozi wao kwa njia ya uchaguzi halali na wa haki. Tuchukue muda kutathmini hali ya uchaguzi wetu ulivyoenda. Maandalizi na mipango ya awali ya uchaguzi yalihusisha kwa kiwango gani wapiga kura na vyama husika? Maofisa husika walikuwa na maadili kiasi gani katika suala la usimamizi? Uandikishaji wa wapiga kura uliendaje? Wananchi walikuwa na elimu ya kutosha juu ya kupiga kura? Mchakato wa uteuzi wa wagombea uliendaje? Mazingira ya kufanya kampeni yalikuwa sawa kwa wagombea wote? Mazingira na vituo vya kupiga kura yalikuwa huru? Hatua ya kuhesabu na kujumuisha kura na kutangaza matokeo zilifanyika bila kuleta maswali yoyote? Lengo hapa si kutafuta makosa. Kwa pale ambapo uchaguzi ulienda vizuri tuupongeze na tuchukue kama kiwango cha kufanya vizuri zaidi kwa siku zijazo. Lakini maeneo mengine tukiri uchaguzi ulifanyika huo kama mchezo mchafu uliosababisha vifo, vitisho, rushwa, ufisadi, upendeleo, wizi wa kejeli kwa wapiga kura na wagombea. Licha ya malalamiko ya raia na watu wenye nia njema, serikali haikuchukua hatua zozote za kurekebisha. Hii ni tabia mbaya sana inayobomoa taifa, maadili ya kisiasa, kiuchumi na kuharibu kabisa mfumo wa uwajibikaji wa viongozi kwa raia. Kupata viongozi kwa mtindo huo ni wananchi kulimbikizwa viongozi ambao hawakuwachagua. Tumefika mahali ambapo kila unapotokea uchaguzi, thamani ya utu, uhai wa maisha ya Mtanzania inashushwa kwa utekaji, mauaji na aina yoyote ya ukatili.